Sasa Max, we tu kaa tu, mi acha niende.
Nikuulize before uende, nikuulize, alikutoa kwa anti yako?
Alinitoa kwa anti yangu, akasema atanioa. Sasa angalia hizi zote zenye zina happen.
Sikiza mama.
Ningekuwa ni we Max, amenifanyia hizi zote.
Zi, tafadhali mama, naomba.
Ali huyu mwanaume amenipatia mimba, mimi niko na mimba yake ya 3 months, amenitoa kwa anti yangu akanileta hapa. Sasa ndio huyu anaanza kuchat na ma ex. Mimi nataka tu Max niende.
Tafadhali. Na.
Hata hii mimba yenye niko nayo nitazaa tu mtoto, nitaenda na mtoto kama ni college, nitaenda tu na mtoto na nita
Hey, baby bado baby bado nakufeel tu haki.
Ah, we, nipe simu yangu bro. Nipe simu yangu bro. Ah, nipe simu yangu bro.
Usimpatie simu. Usimpatie simu, endelea kusoma.
Ama nikuumize?
Sasa bro, bro
Endelea tu kusoma.
Ah, zi.
Ah ah.
kunishika si shida.
Hapana.
Hata
Nipe
Ah ah.
ukinishika
simu yangu.
Endelea
Tafadhali
tai hapa
kusoma.
nipe simu yangu.
si shida.
Surely Max,
Ah, zi.
Nimpe.
unaweza nifanyia hizi. Sasa mimi nitaenda wapi?
Babe ya mama. Hapana, babe, hakuna mahali unaenda babe.
Nitaenda wapi? Ah ah, niache.
Sikuchiti, ni ile kuchati tu ilikuwa ya kawaida.
Ah ah. Mbona basi huku delete hizi message?
Tafadhali, nielewe.
Unanifanyia nini hizi haki?
Zi, nielewe tafadhali.
Ah ah, niache.
Unaona?
Haki na vile nimeteseka hivi Max haki.
Ah, najua umeteseka, nimekutoa mbali, lakini relax, nielewe. Hii haikuwa ile relationship tulikuwa tunarudiana.
Hapana, siwezi kuelewa Max. Hii nayo hapana haki Max, hapana.
We nakupenda mam, wasikia mam, we nakupenda.
Ah ah. Sitaki kusikia stori zako. Najua mahali inaenda, najua mahali inaenda Max.
Sasa utaenda wapi? Hapana, sikia, sikia mam, tafadhali nielewe.
Niache. Ah ah. Ah ah.
Sasa utadisturb mtoto mam.
Ah ah. Niache.
Aki tafadhali, please, please, kwa nini usi
Ah ah, niache. My aunt alikuwa ananitreat vibaya. Yaani alikuwa ananiekelea eti mimi nimebeba wanaume huku kwote huku kwake nalalalala na wanaume hadi kwa mtaro. Mimi Max, venye ningekuambia, bidhe Max umenifanyia vibaya. Sikujua kama tutafikishana hapo. Okay, sikujua kama utanitoa kwa auntie, alafu utakuja kunifanyia haya yote. Wazazi wangu waliaga. So mimi nikapelekwa na my aunt. So tumekuwa tukiishi na auntie yangu. Sasa ndio huyu jamaa nilimkuta. So huyu jamaa tumekuwa tunashare na yeye stori zangu. Akaniambia haina shida, atanioa.
YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe. So tukiwa Kisii bado before tutoke, na kuna kapo nilikuwa nimefanyia sanitization pale, na this like she's the madam mwenye alikuwa pale huyu jamaa, yani nilifeel kale kapain ka venye alikuwa ana explain that ako pregnant na ana wazazi na anti yake alikuwa anaishi kwa anti yake akatoka, then nilifeel kale kapain ka that if kama huyu jamaa amemfanyia hivi, nikajiuliza I'm the cause of all this, na nikajaribu kutafuta huyu dem kujua aliendelea aje, juu nilichukua tu namba kwa huyo boy after tumekata kamera. So nikajaribu kujiuliza huyu dem aliendelea, nilichukua namba ndo nitajua huyu dem ataendelea aje ama aliendelea aje. So from there nilimpigia simu nikamwambia tupatane tupige story kidogo, yeye atuelezee tu yeye mwenyewe aliendelea aje na saizi ako aje na ako na uamuzi gani. Habari yako?
Poa sana.
Utaambia watu unajiita nani?
Okay, naitwa Mwango Vera.
Mungo Vera. Mungo Vera, since hiyo kitu i happen tuliongea kwa simu na simu na wewe asubuhi nikakwambia nataka kuona tuongee kidogo, na hata bado naona ucha change nguo. Kulikuwaje mama? After umeenda niliona akakufuata mbio hivyo hivyo, wakati nilimsimamisha anipe namba, lakini bado aliendelea kukufuata. Kuliendeleaje ama ulienda hadi wapi?
Hiyo time amenifuata, tulienda hivyo, alafu mi nilimkataza sitaki story mob juu na yeye tumeachana, so nikazidi tu, nikaenda tu kwa beshte yangu. Nilikuwa huku, nililala huku na nataka tu nikaekae huko nitulize tu akili, then nione tu vile kutakuwa next.
So after kama uamuzi, wewe mwenyewe unaonelea ukuwa na uamuzi mgani? Mkae chini msoti ama utakuwa na uamuzi mwingine? Kama ni kukaa chini sote, naweza mtafuta tukae chini nyinyi wenyewe mjue venye mnasoti, na kama haiwezekani, kama kutakuwa na uamuzi mwingine, wewe unaweza niambia wewe mwenyewe uko na uamuzi mgani?
Okay, mimi unaweza tu muita akuje tusort hiyo maneno, mi tuachane na yeye, lakini wataendelea tu na huyo Fei, huyo ex girlfriend yake, wataendelea tu na yeye juu mi nilionelea ni kama ni watu wanapendana, juu sasa mimi angenihitaji, mimi ni kazini yake na tumekaa pamoja na alikuwa anataka kwenda kunimarry, so tunaweza tu kaa chini tu solve, alafu Mimi nitawapatia tu nafasi, waende tu, waoane, hivyo tu.
Swali langu liko hapa. Kwa ile video tukianza ulisema hauna wazazi na wazazi wako waliaga. What happened before tuendelee mbele kabisa?
Okay, wazazi wangu waliaga. So mimi nikapelekwa na my aunt. So tumekuwa tukiishi na auntie yangu. Sasa ndio huyu jamaa nilimkuta. So huyu jamaa tumekuwa tunashare na yeye story zangu. Akaniambia haina shida, atanioa. Lakini tumekaakaa hapo, nimekaakaa kwa my aunt, lakini ile mateso nimeona huko haijanifurahisha. Na pia nimekuja hapa, nimeona huyu jamaa ananicheza.
So okay, before endelee, ni mateso gani ulikuwa unapitia kwa auntie yako?
Kai, hadi sitaki kukumbuka. Juu ni story.
Ambie tu, maybe kuna watu wanaweza kusaidia na advice pale. Unaweza tu sema ulikuwa unapitia njia gani, na huenda auntie yako mwenyewe anaweza kuwa anaona hii video, huenda anaweza jirectify kulingana na kenye unapitia. So unaweza tu ongea hata maybe sema, "Auntie, it was like this and this and this." Unaweza tu tuelezea kidogo kwa auntie yako ulikuwa unapitia nini ngumu?
Okay. My aunt alikuwa ananitreat vibaya. Yaani alikuwa ananiekelea eti mimi nimebeba wanaume huku kwote huku kwake nalalalala na wanaume hadi kwa mtaro. Sasa unaona, na mimi kwangu wazazi wangu hawakunifunza hiyo maneno ya kulalalala na wanaume. So my aunt alikuwa tu ananiekelelea, ananiongea vibaya kwa watu. Eti hata angejua angenileta niishi kwake. Maneno tu ka hizo.
Neno zilikuudhi. Ni kukuwekelea tu kulala kwa mtaro na watu ama kuna vitu zingine kando?
Kuna vitu zingine mingi.
Swali lingine nakupa kuuliza. Huyu jamaa mlidate for how long? Ama ulisema for one year. But so mlijipataje na ulijipataje umepata ball? Hukujua that maybe una mess ama ni kitu alikulazimisha?
Okay, mimi sikujua. Juu huyu jamaa nimekuwa nikimwambia tutumie tu protection. Lakini hataki. Sasa juu mimi nilikuwa namwamini, haizi nipatia ball na anaona tu maisha napitia. So nikaamua tu acha tu tulale. Sasa vile tu ili happen, nikamwambia nimeze, nilikuwa namwambianga nimeze tu P2, lakini anakataa. So ika happen tu hivyo.
Hiyo ndo kuli happen ukajipata na mimba. Unajua mimi nilikutafuta tu nijue tu kidogo kidogo. So far mwenyewe anakutafuta kwa simu ama hakutafuti?
Ananitafuta lakini siwezi rudi huku tena. Juu inaniuma sana.
Huenda mungekaa chini msort. Unasema unajiita Vera? Huenda mungekaa chini msort na huenda kila kitu ingekuwa poa, Vera. Juu huenda maybe huenda mimi nilikukosea. Niliwakosea.
Haukutukosea, ulinifungua by the way, ulinifungua macho, singejua.
Mi kitu naweza kuambia tu so far kwa sababu mnaongea, unaweza tu take like one minute, unaweza mwambia tu kitu yenye unaweza feel kumwambia kulingana na hali yenye uko nayo.
Okay, mi ningemwambia hivi. Mimi Max vile ningekuambia, venye ningekuambia, bidhi Max umenifanyia vibaya, sikujua kama tutafikishana hapo. Okay, sikujua kama utanitoa kwa auntie, alafu utakuja kunifanyia haya yote, lakini Mungu atanilinda, atalinda mtoto wangu, nitazaa vizuri na maisha itaendelea.
So hutaki mrudiane na yeye huenda?
Sitaki nirudiane na yeye.
Sawa sawa, mi sina shida. Mi nilikuwa nataka kutafuta nijue tu venye unaendelea na kitu kenye unaweza fanya na huenda hauna relative mwingine unaweza enda ukae kwake ujisaidie na huko, ama hauna mtu yote kando na auntie yako?
Wako, lakini acha tu nikae kwa huyu beshte yangu. Amenikaribisha, ameniambia naweza kaa tu, naweza feel tu, naweza kaa tu.
Huyu beshte ni demu ama ni chali?
Ni dem.
Ni demu. So far wewe mwenyewe uko kazi?
Mimi? Hapana.
Una survive aje? Kama uta survive aje ama uta survive?
Okay, si nitatafuta tu job, atanitafutia tu.
Nani?
Huyu beshte yangu.
Unajuaje atakutafutia job?
Aya, tumeongea. So aliniambia atanisaidia.
Mimi nimesema asante sana tu kama hata kama tumepiga story kidogo, mimi nikujua tunataka kujua anaendeleaje, na kama uko na uamuzi wako pale unaweza tuma comment kumsupport, utume tu comment ueleze, yani ujaribu kumadvise juu alikuwa na mimba ya miezi, ambia watu ulikuwa na mimba ya miezi ngapi?
Ilikuwa na mimba ya miezi 3.
Ulikuwa ama uko nayo?
Niko nayo.
Lakini mimba ya miezi 3 ni kitu kidogo tu, me I don't understand. Sijasema ni kitu kidogo na kwa advice utoe, lakini ni kitu iko very small na kitu maybe mnaweza kaa chini muongee. Mimi sina lingine, na huenda hapo ndo tutafikia. It's very short, lakini hope mi nimejua venye anaendelea na yeye ako na uamuzi wake, na mi nimesema asanteni sana na tukutane next time. Bye.